Watanzania walifanya maamuzi ya kumchagua Rais John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakubaliana hilo halina hoja wala dawa, ni jambo lililotokea na sisi tunakubali. Lakini Watanzania hao hao sambamba na kumchagua rais, waliwachagua wabunge hawa kuwa ndiyo kioo cha kuisimamia na kuielekeza na kushauri serikali yetu. Kwa hivyo tulichaguliwa pamoja naye Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ana wajibu mkubwa sana kutusikiliza vizuri sana, na kupitia waziri mkuu, mimi ningependa tu mpelekee salamu moja Mheshimiwa Rais ya upendo kwamba tulichaguliwa pamoja naye. Kwa hivyo ayape uzito sana tunayoyasema, na nimuombe, wakati wa uchaguzi ule kuna wenzetu wengine walitukimbia hapa, waliondoka wakati mbaya sana, wakaenda wakatafuta. Kuna wengine walikwenda Rwanda wakaenda kuona dada wenye shingo refu kule, wengine. Lakini leo wamerudi hapa. Mheshimiwa Rais ndo anafanya watu wa karibu sana kualika Ikulu kila kinapotokea kijambo. Hawafai hawa. Wakati ule wa mapambano ilikuwa tukae pamoja kuivusha nchi yetu katika uchaguzi ule. Wapo tuliokuwa naye, tupo na hatutamwacha, aendelee kushirikiana na sisi, aachane na wale wengine wababaishaji, hawatamsaidia. Mheshimiwa mpe usalama. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie habari ya wafanyabiashara. Inaonekana waziri mkuu hukunifahamu, lakini nitakuja kwenye meza yako nikupe vizuri. Mheshimiwa, wafanyabiashara si maadui. Wafanyabiashara wa Tanzania ni watu tunaowategemea sana katika kuleta pato la nchi hii. Mheshimiwa, katika nyendo tunazokwenda nazo hivi sasa, kauli zetu, kauli za viongozi haziashirii wema kujenga ukaribu na wafanyabiashara. Badala yake tunajenga uhasama na chuki na wafanyabiashara, jambo ambalo halitatuletea tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapotaka kuvuna maziwa mazuri mengi katika ng'ombe lazima tumlishe vizuri.
Panga leo sasa, leo yuko taratibu.
Usitegemee ng'ombe usiyemlisha utapata mavuno mazuri, hutapata maziwa yanayostahiki. Kwa hivyo tunatakiwa tuangalie hivi sasa tunakuwa na tabia sana, hasa wa mawaziri wetu. Sasa mnakuwa na ile kitu kuona museme yale yanayompendeza mheshimiwa, lakini hamtaki kumwambia hali halisi tuliyo nayo katika nchi. Sasa hivi Kariakoo, mlango wa biashara ulikuwa unatoa kilemba mpaka milioni 30 kuupata mlango kabla ya kulipa kodi, lakini sasa hivi milango, wafanyabiashara tayari wenye majumba wamekuwa wamekosa kabisa wafanyabiashara wa kukodisha frame za milango pale. Hiyo ni ashirio moja kwamba biashara inakokwenda sio kuzuri. Kwa hivyo tuna wajibu wa kukaa nao wafanyabiashara tukaona ni kipi kinachowakwaza.
Bandari kavu zi wapi?
Jana alisema mwenzangu mmoja hapa, tayari hamtangazi tena mapato ya kila mwezi, lakini iko sababu kwa nini hamtangazi.
Bandari kavu waulize, bandari kavu zi wapi?
Na tuliwaambia mwanzo, munachokusanya ni areas zinazotokana na malimbikizo ya nyuma.
Bandari kavu zi wapi?
Zikimalizika hizi, makusanyo haya tunaojidai nayo yatakuwa hayapo tena, na ndicho kinachotokea sasa.
Leo tuna wiki 3 wabunge hawajalipwa.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mshauri waziri, likija suala la mapato, wewe ndio unaekaliwa juu, kila unaangaliwa wewe, taifa linakuangalia.
Bandari kavu, mfano mwingine bandari kavu hazipo. Ala ala
Nikushauri sasa, hebu tufanye ukae na wafanya biashara, tuangalie yanayowakwaza ili tupate njia ya kutokea. Sasa hivi tumekwama na tunapokuelekea ni kubaya zaidi, tunapoelekea ni kubaya zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo nataka niseme habari ya kodi wanayotozwa watu wenye magari mabovu. Jana mwenzangu mmoja alizungumzia na mimi nataka kulirudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu ni kitu muhimu. Watanzania, unapokuja mfumo mpya wa kodi au jambo jipya, ni lazima kwanza waelekezwe. Mheshimiwa, mfano mtu alikuwa na gari amenunua, limekufa miaka 10 nyuma, lakini leo akinunua kigari chake kingine, akienda TRA anaambiwa gari hii uilipie kodi zote za miaka 10. Hii kweli ni haki? Haya mambo yapo na sasa hivi imekuwa ni shida kubwa sana kwa watu wetu. Mimi napendekeza Mheshimiwa Waziri, ili gari linalotembea ni lazima lipate mafuta, ili gari litembee lazima lipate mafuta.
Tuhamishie hayo mengine, hata kama ni pasenti ndogo, iwekwe kwenye mafuta, kwa sababu gari linalotembea litakuwa linatozwa pale gari linapotumika. Gari likifa itakuwa hakuna tena kesi baina ya raia na serikali. Sasa inakuwa tunajenga uadui, wananchi wanaona TRA kama maadui wakubwa, na sio hivyo.
TRA
Nchi za wenzetu wafanya biashara ni marafiki wakubwa na vyombo vinavyokusanya kodi. Kwa nini sisi tunakuwa mahasimu wakubwa? Ni kwa sababu mnakuwa na sheria za mwendo kasi hadi chache. Ni pale mnapoamka mkaamua kufanya, mnafanya.
bado halichachi.
Haiwezekani. Lazima tuandae watu wetu linapotokea badiliko la kisheria, ili watu wajiandae na hilo.